Administrative Secretary wa Foreign Affairs. So swali yetu ni Kate, ni nini utafanya kusaidia Kadama? Sisi hatutaki drama, hatutaki vipindire. Tunataka kuona mkichapa kazi. Mumepewa kazi, mchape kazi. Hamjapewa kazi, muanze kupiga siasa. Mumepewa kazi, mchape kazi. Tunataka kuona maisha ya msichana mwenye anafanya Gulf kama housemaid ikibadilika kuanzia kwa salary. Tunataka kuona Cate Waiguru na Alfred Mutua wakishirikiana kwa pamoja kuhakikisha ya kwamba mshahara ya Kadama imeongezwa. Shida ya Kadama saa hii tunaongea ni mshahara, kwa sababu maisha iko juu. Tunataka kuona Alfred Mutua na Cate Waiguru mkishirikiana ku make sure Kadama ameongezewa mshahara kutoka 900 mpaka 2000 Saudi Riyal, kwa sababu kwa hiyo miaka yote zaidi ya 20 hawajaiongezwa mshahara hata siku moja. So tunataka hiyo wakati wote wamekuwa wakidhulumiwa, tunataka kuona mkifanya kitu. So sisi tuna Kenya tunatarajia kutoka kwenyu ni kazi mtafanya kuhakikisha maisha ya Kadama iko sawa. Ninaongelea kwa dawa Kadama kwa sababu mimi niko Gulf. Siwezi nikaongelea mahali pengine, niko Gulf. Wakati Kadama anateseka, mimi pia ninateseka. Wakati Kadama analia, mimi pia ninalia, kwa sababu tuko mahali moja. So mimi niko hapa kwa niaba ya Wakenya wenye wanafanya kazi Gulf, sana sana wasichana wetu wenye wanafanya kazi za nyumba. Tunataka kuona wasichana wenye wanafanya kazi za nyumba wakiongezewa mshahara. Cate Waiguru, congratulations, lakini hatutaki vipindire, hatutaki drama za mtandao, hatutaki hizi show off mnakuanga nazo. Tunataka kuona mkichapa kazi. Tunataka kuona mkiongelea zile issue ambazo zina affect Wakenya hapa Gulf, kuanzia vijana wenye wanafanya kazi ya security, drivers, cleaner na nini na nini. Lakini kwanza Kadama aongezewe mshahara, Kadama aongezewe mshahara, Kadama afikishiwe 2000 Saudi Riyal. Hiyo ni pesa kidogo, si pesa mingi. Hatuulizi kitu mob. 2000 Saudi Riyal ni pesa kidogo sana. So Kadama aongezwe mshahara. Tunataka kuona ukichapa kazi, tunataka kuona mkishirikiana na Alfred Mutua hapa kwa hapa kuhakikisha ya kwamba wasichana wetu wanafanya kazi kwa mazingira mzuri na wameongezwa mshahara. Yalla masalama.